Ya asubuhi njema, ambapo hapa tunadondoa vichwa vya habari katika magazeti yaliyofika asubuhi ya leo studioni. Gazeti tunaanza nalo ni la Mtanzania kubwa, bajeti yetu ya mwaka ujao wa fedha. Ijumaa leo imekuja na bajeti katili, ushuru wa magari ya kujazwa injini cc 501 hadi 1500 umeongezeka, sasa ni badala 100,000, sasa ni 150,000, na ule wa cc 1500 kwenda juu toka hadi 2500 toka 150,000 sasa ni 200,000. Wabunge wang'ata na kupuliza. Hili ni Mtanzania ambapo unaonyesha kuna baadhi ya unafuu katika kodi na machungu, ikiwemo ile ya unafuu kodi ya mshahara ya wafanyakazi, ambapo sasa badala asilimia 14 kukatwa sasa imepunguzwa inakatwa asilimia 13, imeondolewa asilimia 1. Jambo Leo ukurasa wake wa mbele limekuja na habari nyingi, lakini Sauti ya Jamii linasema bajeti mnyukano. Kuna bidhaa zimeonekana ambazo zina unafuu, zingine bei juu kama petroli na bodaboda kicheko, kwa sababu kodi ya leseni ile ya ushuru wa barabara imeondolewa. Lakini Mbowe aikosoa wenye magari vilio, na Kinana amburuza Msigwa kortini. Hii ni habari nyingine katika Jambo Leo ambapo ndani ukurasa wa 4 inaendelea. Hili ni Jambo Leo. Nikiendelea mbele, Tanzania Daima, sauti ya watu, bajeti balaa, petroli dizeli bei juu, utumaji pesa kwa njia ya simu kukatwa kodi. Unafuu katika bajeti ni kodi ya mshahara, bodaboda, bajaji hakuna kodi, mafuta ya taa pia yafutiwa kodi, na ununuzi wa magari mapya marufuku, na Mbowe cheo waiponda. Hili ni Tanzania Daima. Majira lenyewe limesema hii ndiyo bajeti. Sigara, bia, soda, mafuta bei juu, bodaboda waula, kilio cha wabunge chasikilizwa, bajeti yaongezwa, serikali kubana matumizi, watumishi kufaidika, na wabunge wapongeza na wengine wakosoa. Hili ni gazeti la Majira ambapo vimeonyesha picha, habari picha ikionyesha bidhaa ambazo bei zake zitakuwa juu na zile za nafuu. Hili ni Majira ukurasa wake wa mbele kabisa. Uhuru, Nipashe, mwanga wa jamii kubwa katika kurasa wote umepambwa na kauli hiyo, bajeti inasema maumivu. Mengi yameonekana hapo katika bajeti ijayo ya mwaka wa fedha, na habari picha ikionyesha hapo Dr. William Mgimwa, waziri mwenye dhamana ya fedha, akionyesha lile kasha lile au briefcase lile la bajeti. Na Uhuru lenyewe, bajeti ya wananchi, misamaha ya kodi yapunguzwa, kodi ya pikipiki bajaji yafutwa, fedha ya umeme vijijini yaongezwa, petroli dizeli juu, mafuta ya taa chini, lakini pato la taifa la kuwa, akiba fedha za kigeni yaongezeka. Ili ni Uhuru kurasa wake wa mbele. Habari Leo, bajeti ya ng'ata na kupoza inaonyesha baadhi ya vitu vya ahueni ambapo kodi ya mshahara imepunguzwa asilimia 1, mafuta ya taa hakuna, maji ya chupa haijaongezwa, kodi ya mafunzo haijaongezwa, SGL na ngano, mchele, sukari kutoka nje pia haijaongezwa. Misamaha iliyofuta ni ukodishaji wa ndege, vile vile kodi mpya ni M-Pesa, huduma ya ushauri, tozo za petroli, petroli levy, hizi ambavyo vimeweka katika ukurasa mbele ya Habari Leo, ambapo kuna vipaumbele hapa ambapo miundombinu, kilimo, viwanda, rasilimali watu, utalii, huduma za jamii ni kati ya vipaumbele vya bajeti hiyo. Hili ni Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Zanzibar Leo, bajeti ya Tanzania ni shilingi 18.2 trilioni. Hili ni Zanzibar Leo ukurasa wake wa mbele, ambapo kuna habari nyingine ndogo iliyopewa uzito mdogo inasema Dr. Shein aishukuru Uholanzi kwa misaada. Hili ni Zanzibar Leo ukurasa wake wa mbele. Lakini bingwa Daily News ukurasa wake wa mbele lina habari kubwa inahusiana kila kitu sasa hadharani. Bajeti imegusa kila mtu. Mambo hadharani hapa. Hili ni Daily News ukurasa wake wa mbele kabisa. Nikiendelea mbele, Guardian linasema tozo, ushuru na kodi vimeongezwa. Hii ni katika kuongeza mapato ya serikali. Hili ni Guardian ukurasa wake wa mbele. Haya, nikigeuza nyuma, tukianza na Guardian ambapo katika ukurasa wake wa michezo inasema ni kufa na kupona Tanzania na Ivory Coast hiyo Jumapili, lazima tushinde.
Kuwang'oa Ivory Coast kuingia katika World Cup, kombe la dunia Brazil. Ni Guardian upande wa michezo, lakini Daily News lenyewe linasema wachezaji Stars wapo na wanajiamini kwamba hali ni nzuri. Hizo ni kauli ya kocha, lakini hilo ni Daily News. Haya, nikiwa na Zanzibar Leo upande wa michezo linasema Yanga Falcons zivunja kambi, zathibitisha kujiondoa michuano ya Kagame. Na Habari Leo kurasa wa michezo, tufunge kuiombea Stars, ni habari kubwa katika ukurasa huu wa michezo Habari Leo. Na msanii Langa afariki pia ni hiyo Habari Leo pia limetoa habari hii. Na Uhuru ukurasa wa michezo, Coastal ya mtosa Mafuta, Simba yampa jeuri Kibadeni. Ni Uhuru upande wa michezo. Lakini Majira ya michezo, Etoile kuipa Simba Septemba, ni mauzo ya Emmanuel Okwi. Na Langa kileo afariki dunia, hilo ni Majira. Na Tanzania Daima upande wa michezo, Lewi avamia Simba apiga mkwara mzito, Rage yampotezea, lakini Vodacom yahimiza mashabiki Jumapili. Ni kati ya Taifa Stars na Ivory Coast, hiyo mechi ya Jumapili. Na Jambo Leo ukurasa wake wa michezo, Yanga Sports Club yajivua ubingwa Kagame, yavunja kambi Brandis anena. Msamba naye kuzikwa leo, ni mchezaji wa zamani wa Simba na Pan Africa. Hilo ni Jambo Leo. Lakini Mtanzania ukurasa wa michezo ikimwonyesha vifo vya wasanii vatikisa, Langa tunaye, lakini leo atua da Agwaya. Nipashe lenyewe katika michezo linasema ipo kauli ya Poulsen, tutaiduwaza Ivory Coast Jumapili, kauli ya kocha mkuu wa Taifa Star Kim Poulsen. Lakini hilo ni Nipashe. Tukiangalia magazeti pendwa upande wa michezo, tukianza na Champion ukurasa wa mbele kabisa, msanii Langa afariki dunia, beki mpya Yanga atua Sauzi, na Leugi atua Dar es Salaam, Msaka Rage Prezo na Diamond. Haya, hiyo ni kati ya habari katika ukurasa huu wa mbele, lakini pia Messi Chang'ombe ikifanyika leo vile vile akitafuta ule mrembo mlimwende wa Chang'ombe ni Champion. Lakini kigeuza nyuma Champion inasema Lewandowski aahidiwa mshahara mnono akitua Man U. Ni Champion ukurasa wa nyuma kabisa, ambalo ni gazeti lilosheheni habari kemkem za michezo. Ni Bingwa ukurasa wake wa michezo, ukurasa wa mbele kabisa habari kubwa, Lewis arudi tena Simba na mkwara. Na Neymar amfunika Messi Baka. Atamfunika Messi Baka. Ni kauli ya nguli wa michezo ya kabumbu ni Pele. Lakini Langa fariki dunia ukurasa huo wa Bingwa mbele. Kigeuza nyuma England yafunikwa. Ni Bingwa ukurasa huo wa nyuma, na Baka ajipanga kumsajili Torres. Hili ni habari gazeti la Bingwa leo ikiwa ni Ijumaa Juni 14 mwaka 2013, ambalo ndio linatupa nafasi ya kuhitimisha sehemu hii ya pili ya udondozi wa vichwa vya habari katika magazeti yaliweza kutufikia studioni asubuhi ya leo. Mimi sina la ziada kwa wale wote wafanikisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Niwatakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata, hasa wewe mtazamaji hivi sasa tulikuwa wote, na hadi siku nyingine ambapo kesho ni siku nyingine. Nikuage tu Ijumaa njema, Ijumaa karimu. Bye bye.